Ya punda ilipunguka pakubwa. Serikali za Kenya na Tanzania ziliruhusu kuchinjwa kwa mnyama huyu. Hatua hii ilisababisha kufunguliwa kwa vichinjio vya punda katika mataifa haya. Makubaliano yakiwa punda wakichinjwa, nyama na ngozi kusafirishwa hadi China ambako ngozi ilikuwa inahitajika sana. Hata hivyo, mambo yalianza kuharibika haraka.
We started facing other challenges, and one single most challenge that came around that time was an issue of donkey hide trade. Slaughtering of donkeys, specifically for the skin. That brought a whole new dynamic because slaughterhouses were opened and licensed in Kenya 2016. And by 2019, actually, we had 4 slaughterhouses operating.
We have less than 1 million donkeys in Kenya. But with the resurgence and the entry of the donkey bush slaughter, that numbers within just 2 years dwindled from around 2 million to just around 1.1 million.
Hali hii ilisababisha kupunguka kwa idadi ya punda nchini. Tangu jadi, punda wamekuwa wakitumika vijijini kwa kazi ya sulubu kama vile kubeba mizigo pamoja na kuwasaidia kina mama katika maeneo yenye uhaba wa maji kusafirisha bidhaa hiyo muhimu. Mahitaji ya punda yalisababisha kuongezeka kwa visa vya wizi wa mnyama huyu na pia kupanda kwa gharama yake kwenye masoko. Hali hii ilisababisha baadhi ya wadau katika serikali na wale wa mashirika ya kijamii kuunga mkono marufuku ya biashara hii. Na mnamo mwaka 2020 serikali ilifuta leseni za vichinjio vya punda.
We started really mobilizing ourselves and our communities and the government and saying, hey, we need to look at this. And we did a research together with KALRO, and actually the facts were out there for everybody. And it was, I mean, a report that was accepted by the government that we need to do something against this trade.
Nchini Kenya, sheria ya mwaka 2012 iliidhinisha kuwa ni halali kula nyama ya punda. Hata hivyo, marufuku ya vichinjio vya punda nchini Kenya inamaanisha kuwa nyama yoyote ya punda inayopatikana mezani siyo tu kwa kutokaguliwa, bali pia haizingatii usafi na hivyo kuwa tishio kwa afya ya walaji.
The greatest risk exposure because one, we are exposing these people to the risk of zoonotic diseases, because should you have one case of anthrax, I can tell you that will collapse the health systems here in Nairobi, because the number of people that will have interacted with that meat all the way from, let's say, Kedong to here in Burma, and is a lot.
Watetezi wa haki za wanyama wanasema kikwazo kikubwa zaidi ni kuwa maafisa wa usalama wanashirikiana na wafanyabiashara na kuwafumbia macho biashara hii au kuwapa ulinzi wanaoendesha. Uchunguzi wetu wa miezi 2 ulituthibitishia hii, ambapo baadhi ya maafisa wa usalama walijaribu kutuzuia kufika vichinjio vilivyokuwa vikishughulikia ngozi.
The police, we can say, are compromised because how can donkeys move all the way from Tanzania, Magadi, all the way to Kedong without